Lakini hawawezi kuruhusu watu ambao wameonekana kwenye mitandao za kijamii wako kipao cha mbele wakiongoza maandamano ya watu, wakiharibu vitu za watoto, waende waharibu Tanzania. Hapo ninapea hongera sana vyombo vya usalama ya Tanzania. Ninapea hongera sana Mama Samia Suluhu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya heshima, msiharibu kwa sababu unataka. Alafu unapata kuna Mkenya hapo chini anasema, "Oh, Cassypool anaongea, you are stupid, wewe ndio mjinga kabisa." Wakati nchi yako unachoma, wakati watu wanachoma nchi yao, wewe unapiga makofi, do you celebrate? Tunataka amani.
Lakini Cassypool, Tanzania tuna ukaribu nayo kabisa. Ilikuwa vyema hao kwenda kudeport watu wenzetu. Hakuna suluhisho nyingine.
Unadipotiwa, nchi yoyote inadipotiwa mtu yoyote mwenye analeta furugu. Hata hapa Kenya wakileta furugu kutoka nchi yoyote, mimi nakurudia kwa kukwambia nchi ya Tanzania, mimi nimeenda, wewe umeenda, wale wenye hawajakanyaga nchi ya Tanzania ndo hawajui kitu ndio wanaongelea.
Wewe uliona kuna vurugu ambao walifanya?
Nchi ya Tanzania ni watu wakarimu, unaingia uone hata watu wakipigana kwa barabara. Unapatia point?
Yes.
So mimi narudia kwa kusema ya kwamba whether you like it or not, whether you like it or not, Mama Samia Suluhu amefanya kazi mzuri kwa kuhakikisha kwamba nchi ambayo yeye amepewa majukumu kama kiongozi, kusikue na watu ambao wametoka wanaenda kutiririka kuenda kufanya nini? Kuenda kuleta vitu ambazo hazifai kwa nchi yao.
Haya basi, Cassypool, umeongelea about activist. Umesema Boniface Mwangi na Hanifa pengine walikuwa na nia yao. Je, Martha Karua naye alikuwa na shida gani?
Martha Karua shida yake ni moja, ameshindwa na siasa za Kenya. Yeye anafaa kuenda kusupport Mama Samia Suluhu kwa sababu ni mama mwenzake ambaye amesimama. Yeye alisimama rais wa hii nchi, yeye alisimama rais wa hii nchi. Anajua uchungu ya mwanamke kupata uongozi sio kazi rahisi, especially kwenye East Africa na especially Afrika mzima. Mwanamke kuebuka kukuwa kiongozi lazima amepitia maneno mazito ndo akakuwa kiongozi. Leo Mungu amepea Mama Samia uongozi, anaongoza Tanzania kwa njia mzuri, anaongoza Tanzania kwa hekima na busara. Wewe mama unaenda kuenda kujiunga kupiga mama mwenzako, shame on you.
Anampiga tu ama pengine ana support justice?
Unapatia point? Ninakwambia justice gani? Mama Samia Suluhu ndo ako kwenye historia na rekodi ya dunia ya Afrika Mashariki ya kwamba alipochukua uongozi alisema kama umewahi toka nchini Tanzania kwa sababu ya kisiasa ama kwa sababu ya political difference, rudi, umekaribishwa. Unapatia pointi? Wapinzani wote walirudi kwa nchi, wakaambiwa mko na uhuru ya kuuza sera zenu, lakini hamna uhuru ya kutusi mtu, hamna uhuru ya kufurugu nchi, ya kufuruga nchi. So tukuwe watu ambao leo hii tusikuange tunasherehekea, na kuna shida ambayo iko sahi ambayo ni mbaya sana Kenya hii. Mtu akikufa watu wana celebrate. Mtu akikufa akigongwa na gari watu wana celebrate. Gari ya polisi ikianguka watu wana celebrate. Leo hii mimi nataka nikurudilie kitu moja. Ni juu mimi sina uwezo wa kuambia polisi. Naambia polisi siku moja wacheni kazi siku mbili. Kila polisi atoka kwenye station aache kazi siku mbili tu. Hii town wewe hata wewe mwenyewe umebeba microphone hapa utapigwa mpaka utanyang'anywa microphone. Kazi ambayo mandugu zetu maaskari wanafanya ni kazi kubwa sana. Wanakulinda usalama wakati wewe unalala na mume wako, wao wamekaa nje wanalinda usalama wako. Alafu unaenda unakashifu, ama polisi ni bure tu, wakufe kama wanakufa. Polisi, mimi naomba, hata naomba William Samoei Ruto president wetu, ya kwamba leo hii mapolisi hao wanafanya kazi, wanajitolea kulinda usalama ya hao wananchi, lakini wanatusiwa kila siku na wananchi, wanapigwa na wananchi, wanachomewa gari. Wawache kazi siku mbili, wananchi washika adabu ndio wajue umuhimu ya askari.
Lakini Cassypool, wewe umekuwa ukisifia mama sana, na hata tukiangalia kwenye polls pale online wakiuliza ambaye mtu atashinda uchaguzi, Mama Samia ana lead.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa swali itakuwa ni kwa nini mama aogope? Yaani hiyo ndio ni swali ambayo Wakenya wanauliza.
Hiyo ndo swali
Ngoja kidogo, kwa nini mama aogope kumweka Tundu Lissu ndani? Kwa nini asifanye reforms ambazo Tundu Lissu anaitaka? And yet anajua yeye ni president, ana umaarufu mkubwa kushinda opposition. So kwa nini aogope amweke Tundu Lissu ndani?
ninakwambia, nchi sio kama fundi wa cherehani ambao unataka kuenda kusema unaenda harusi Saturday mshonewe mapasia zile watu wanashonanga mapasia wakienda harusi. Nchi haikontroliwi hivyo. Nchi ina katiba ambayo imewekwa na sheria ambayo imewekwa. Hauwezi kuamka asubuhi moja unasema hii katiba na sheria inataka ibadilishwe. Kuna process ambazo lazima zifuatwe. Na kama unaona iko sawa, wacha ufuate process ambazo ziko sawa, lakini hautumii hiyo kwa kuleta vita, kwa incite the public, kwa kusema sijui nani, kwa kutusi. Mimi nashangaa na wanaume. Kuna mwanaume anakaa chini anatusi mtoto wa kike, anasimama anasema mama hivi, mama hivi. What kind of a man are you? We need to celebrate this our mother.
Mwanaume ambao ni timamu ni mwanaume ambao anasimama, anajua kwamba hata kama wanapambania kiti yoyote ya kisiasa na mwanamke, haupigani na mwanamke kiasi kwamba unapigana na mwanaume mwenzako.
Unasema Tundu Lissu amepigana na mama.
Mimi sijataja jina, wewe unatafuta maneno, mimi nimetaja jina. Mimi nakwambia kuhusu watu wenye wanagombea viti za kisiasa. You don't go na unatupa cheche za matusi kwa kumtusi mwanamke. Alafu mwanamke ndo anakuwa mwanaume, anakuwa gentle, anasema kwamba mimi nauza sera zangu. Imeenda kwenye hii historia ya nchi. Mimi leo hii pale Tanzania ukienda, kuna marafiki zangu ambao walikuwa wako jela Geko, waliwachiliwa, sasa hivi wanafurahia na familia yao. Mama alipoingia uongozini akasema kwamba kesi yote ambao waliwekelewa ya kisiasa ifutuliwe ama waliwekewa kizuizini watoke waende. Wako na majamii zao, wanaomba, wanapiga dua kwenye misikiti, wanasema mama, Mungu amsaidie tu, aliingia hivi kumaliza siku 30 tumetoka, tuko tunalea watoto wetu. Watu wenye walikandamizwa wote walitolewa jela. Jamani, Mungu ampe kiongozi mgani? Na mimi nataka niambie Watanzania, Mungu amewapa kiongozi ambao ni kiongozi mwenye hekima na busara. Jameni, pendeni mama na roho yenu yote.
Cassypool, baada ya mama kuweka matamshi yake pale nje, Wakenya walikasirika. Najua umeona pale online memes zimeundwa, wengine hadi nasikia kuna nini social media pages ambazo zimehackiwa za Tanzania, wakaweka report fake kuwa mama amepass, amekufa, that is reports ambazo walikuwa wanaweka. Mengi yameendelea, Wakenya wamekasirika. Lakini pia tusisahau kuwa kuna Wakenya ambao walienda embassy ya Tanzania hapa Nairobi kufanya maandamano. Sijui unaichukulia aje?
Ninataka niseme na categorically, nataka ni mention kitu moja. Zile vitu ambazo zinatembea kwenye mitandao za kijamii sio wanaongelea kuhusu Wakenya, wanaongelea kuhusu baadhi wachache ambao wamekusanyika wenye nia mbaya ndio wameenda kufanya jambo kama hiyo. Wakenya hawana time ya kufanya vitu kama hizo.
So unasema si Wakenya.
Unapatia pointi? Wale ambao uliwaona kwenye ubalozi wa Tanzania ni watu ambao wameenda kufanya kazi ya kulipwa, kwenda kupiga kelele pale. Mkenya ambaye anafanya kazi yake anajua ya kwamba Mama Samia Suluhu amefanya kazi. Unapatia pointi? Usikwengu unasema wa Kenya watu 1 2 3 4 5 6 5 10 ni watu wachache.
But zinaonekana kwenye internet.
Nenda kaangalia, uliona Wakenya wangapi walikuwa pale nje ya embassy? Watu wenye wamevaa vizuri, wamevaa hata kushinda watu wenye wamevaa vizuri, hata wengine wametoka wakiendesha magari zao. Wale wako kazi. Wakienda nje ya ubalozi, wakisimama pale nje, wakipiga video, wakituma, wanalipwa na wazungu ambao tunawajua. Wakitoka wanapanda ndege kwenda kuchafua, wanalipwa na wazungu ambao wako na ajenda mbaya. Wamepewa tu jina wanaharakati, lakini ni wanabiashara. Wale ni wanabiashara, sio wanaharakati. Wale ni wanabiashara ambao wamejikaa pamoja, wamejua hawana kazi ya kufanya, kazi yao ni hiyo ya kufanya, na ndio maana wamefanya hapa Kenya na wameshajulikana, na Rais William Ruto ameshawajua na kuambia upumbavu msirudie. Sasa wanaangalia nchi nyingine yenye wanaenda kuwataka, wanaangalia wanasema pale, tukiangalia Kigali Rwanda hawezi kanyaga pale pale, hata hawezi kujaribu kukanyaga. Mbona wasiende Kigali? Mbona wasiende Kigali? Wanajua ya kwamba pale kuna sheria ambayo imenyooka kama posta stima, hawezi kanyaga huko.
Lakini
Unapatia pointi? Mbona wasipeleke upuzi kwa Yoweri Kaguta Museveni? Wanajua kuna nyooka.
Martha Karua leo amekuwa kwenye that country na amekaribishwa vizuri kwa Wajaluo.
Unapatia pointi? Unapatia pointi? Yeye sasa kazi yake atafanya nini? Huyu mama kazi yake ni kuzunguka kwenye akae hapa nje, kuna kazi mingi ambayo inafaa kufanyika hapa Kenya. Unapatia pointi? Usishindwe kisiasa hapa Kenya uanze kusumbua nchi jirani. Unapatia pointi? Watu wote ambao umeona wenye walikuwa wanajiita wanaharakati ni wanabiashara. Wao ni wakulipwa na tunajua wanalipwa. Wawachane na Mama Samia Suluhu kabisa.
Lakini shehe,
Wawachane na Tanzania kabisa. Na pia wakome sana pia kwa rais wetu William Samoei Ruto. Wamkome kabisa. Na mimi naomba jameni, hawa watu wanafaa wakomeshwe kabisa kwa sababu wanaharibia Wakenya CV. Wewe unajua Wakenya wangapi wako Tanzania? Viki unajua Wakenya wangapi wako Tanzania?
but pia tuna Watanzania ambao wako hii.
Wenye wako Kenya, lakini wangapi wako Tanzania wenye wanafanya kazi IT, wanafanya kazi kwenye mahoteli, wamekaribishwa. Sasa watu ambao wamekaa wana biashara wasiende kutugonganisha na Watanzania.
Lakini Cassypool, mtu atauliza, wewe ni Mkenya mwenzetu kweli, kwa nini udumishi amani between these two countries?
Mimi ni Mkenya wenu, lakini mimi sio mwanabiashara. Mimi sio mwanabiashara. Mimi ni mtu ambaye nataka amani ikue kwenye East Africa. Kuna watu wetu wanafanya kazi. Msikuwe mnachukua watu wawili wanabiashara watatu wanne wanaenda kuharibia watu wetu.
Tunataka tuingie Tanzania tukaribishwe, tuingie Uganda tukaribishwe, lakini tuna tabia mbaya, wale watu wanabiashara wameketi wametuharibia majina mpaka tunaonekana kwa jicho tofauti. Ni makosa. Na Mama Samia Suluhu Eko, umefanya kazi mzuri kwa kuwafukuza hawa.
Hii.